Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Kwa mara nyingine, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wake Muhammad ibn Abdullah salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, rehma na amani za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake. Tukiendelea na sira ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, jana tuliweza kukwamia katika msafara wa Isra wal Mi'raj, na safari hiyo tulikwamia katika nukta pindi Mtume sallallahu alayhi wasallam alipofika Baitul Maqdis, na tuliweza kuangazia yale ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyashuhudia alipokuwa akielekea Baitul Maqdis. Na kufika Baitul Maqdis, Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa ni mwenye kushuka katika msikiti huo kutoka Al-Buraq, na Buraq tuliweza kumwangazia katika darsa iliyopita. Walipofika Baitul Maqdis pamoja na Jibril alayhi salam, Mtume sallallahu alayhi wasallam alipata kwamba mitume wa Mwenyezi Mungu wamekusanywa wote, al-anbiya kulluhum. Sasa katika hali ya kukusanywa mitume wote, faqaddama Jibril alayhi salam ar-rasul sallallahu alayhi wasallam, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam akatangulizwa na Jibril katika swala. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, fahanat as-salatu faammamtuhum, ikaingia swala nikawa ni mwenye kuwaswalisha. Yasema mimi ndo nikakuwa imamu wao. Lakini kuwa imamu yeye si ati kwamba yeye ndo amejisukuma. Kuwa imamu yeye ni kwamba Jibril alayhi salam asema qaddamahu, Jibril ndo alimtanguliza. Tutaeleza hikma iko wapi, kwa nini alitangulizwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam asema katika swala nikiangalia, thumma iltafat fa idha an-nabiyuna ajma'una yusalluna ma'ahu. Asema alipoangalia huko akaona mitume wote wamekusanywa nyuma yake, wanaswali nyuma yake. Hapa pana swali, kwa nini Mtume sallallahu alayhi wasallam kutangulizwa na Jibrili kumtanguliza? Why? Hikma iko wapi? Miongoni mwa hikma ambayo ulama wanaona ni kwamba siku ya Kiyama atakayetangulizwa ni yeye. Siku ya Kiyama kila mmoja atamkimbia mwenzake, na ilivyokuja katika athar, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, ana sayyidu waladu adam wala fakhr, katika wanadamu wote mimi ndo kiongozi wao wala sijifakhiri, Mwenyezi Mungu ndo amenifanya. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam siku ya Kiyama watu watakuwa wamesimama 50,000 sana, miaka 50,000, kama ni njaa, kama ni joto, kama ni kiu, kama ni uchovu, mpaka watu wamefika mahali wasema, angalia hapa tulipofika hatuwezi kuchukua zaidi hapa. Kama ni hukumiwa mwenye kwenda motoni aende, mwenye kwenda peponi aende, we can't stay more than this. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni mwenye kushuka na arshi yake na malaika wake. Hali kama hiyo, nani atakayezungumza na Mwenyezi Mungu? Watu wataanza kuangalia na sema, tumwendee baba yetu Adam. Watamwendea Nabillahi Adam. Kisha Nabillahi Adam alayhi salam asema, mimi niliruhusiwa kula kila kitu katika pepo isipokuwa mti mmoja, ile niliyokatazwa ndo nikala. Kwa hivyo mimi nina makosa, mimi si msafi, tafuteni mwingine. Kisha Nabillahi Adam atawapatia fikra, kwa nini msiende kwa Nuh? Watu wataenda wamtafute Nuh alayhi salam. Wakimfikia Nabillahi Nuh alayhi salam, watamwambia anta awwalur rusul, wewe ni katika wale ambao waliotumilizwa. Kuna tofauti baina nabii wa rasul. Sasa anta awwalur rusul, Nabii Adam ni nabii, lakini awwalur rusul ni Nabillahi Nuh alayhi salam. Rusul ni mtume ambaye ametumilizwa kuja kulingania watu. Sasa Nabillahi Adam alichaguliwa kwa mtume na akawa ni kiumbe bora. Kisha watamwambia khalaqaka Allahu biyadayhi, wewe Mwenyezi Mungu amekuumba kwa mkono wake. Walimpatia sababu hiyo, asema la, mimi nilikula tufaha.
Afwan, mimi nilikula shajara, nendeni kwa Nabillahi Nuh. Akifika kwa Nabillahi Nuh alayhi salam, Nabillahi Nuh atamwambia wewe ndo unastahiki kututetea, anta awwalur rusul, wewe ndo wa kwanza uliotumilizwa kuja kulingania watu. Nabillahi Nuh alayhi salam atasema kana li da'wa, nilikuwa na dua moja, na kila mtume yuko na dua moja special. Nabillahi Adam, Nabillahi Ibrahim, hakuna mtume ambaye hana hiyo dua. Katika khairi ambayo Mwenyezi Mungu anawapatia mitume Mwenyezi Mungu wako na one special dua. Nabillahi Nuh asema hiyo dua moja special nikatumia dhidi ya watu wangu, nikasema waangamize. Kwa hivyo mimi si yule, nendeni kwa Ibrahim, fahuwa khalilullah, ndo rafiki wa Mwenyezi Mungu. Watu watamtafuta Nabillahi Ibrahim, watakapofika watamwambia anta khalilullah, wewe ndo rafiki wa Mwenyezi Mungu. Sasa nenda kazungumze na Mwenyezi Mungu, hisabu ianze. Nabillahi Ibrahim alayhi salam atasema la, mimi nilisema uongo mara tatu, mimi niko na madhambi, uongo mara tatu. Lakini ukiangalia si uongo. Siku moja tutakuja labda tuangazie khutba shafaa itakuwa vipi. We can't get into the details. Baada ya hapo atasema nendeni kwa Musa alayhi salam. Nabillahi Musa alayhi salam atakataa, watamwambia anta kalimullah, wewe Mwenyezi Mungu amekuzungumzisha moja kwa moja. Wengine mitume walikuwa wakipata wahi kupitia Jibril, lakini wewe Allah moja kwa moja umezungumza naye. Atamwambia la, mimi simo, wewe nendeni kwa Isa. Wataelekea wamtafute Isa alayhi salam. Wakifika kwa Nabillahi Isa atasema la, idhhabu ila Muhammad, nendeni kwa Muhammad. Watakapofika kwa Nabillahi Muhammad sallallahu alayhi wasallam watamwambia anta khairu khalqillah, wewe ndo muumba bora, kiumbe bora, tufanyie shafaa, nenda kazungumze na Allah. Yani mimi nataka nikupe taswira, walillahi almathalu al'a. Leo baba ingie nyumbani amekasirika na hataki kuzungumza mtoto, na watoto wote wanamwogopa. Mtoto atatafuta yule ambaye baba anampenda, ataambia nenda kazungumze naye. Au kazini boss ameingia amekasirika, atatafuta yule ambaye mfanyikazi anayependa, hebu nenda kazungumze naye. Walillahi almathalu al'a. Siku hiyo Mwenyezi Mungu atakuwa amekasirika na atakuwa na hasira ambayo hajawahi kukasirika kama siku hiyo. Na kila mtume atasema Mwenyezi Mungu leo amekasirika, mimi siendi, tafuteni mwingine. Nani atakayekwenda? Nabillahi Isa alayhi salam atasema idhhabu ila Muhammad. Watakapofika kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kisha wakimwambia wewe ndo mtume wetu, wewe ndo kiumbe bora, hebu nenda kazungumze na Allah, hisabu ianze, zaidi ya hapa haiwezekani. Basi Nabillahi Muhammad sallallahu alayhi wasallam atasema ana laha, ndo mimi nitakaowatetea. Kisha Nabillahi Muhammad sallallahu alayhi wasallam ataenda mpaka kwa arshi ya Allah, kisha atasujudu na ataanza kumsifu Allah kwa sifa ambazo hatujawahi kusikia. Kisha Mwenyezi Mungu atamwambia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ya Muhammad irfa ra'sak, nyanyua kichwa chako, inuka kutoka sujud. Was'al tu'ta, sema wataka nini tutakupa. Qiyama hisabu yanze. Washfa' tushaffa, leo utamtetea nani tusimuingize motoni? Yule utakayesema hatutamuingiza. Nabillahi Muhammad sallallahu alayhi wasallam atasemaje? Ummati ummati, umma wangu umma wangu ya Rabb. Kwa hivyo kule Mtume sallallahu alayhi wasallam kutangulizwa hapa katika swala katika Masjid al-Aqsa au Bait al-Maqdis ni kutangulizwa kwa sababu yeye ndo atakayetangulizwa siku ya Kiyama, kwa sababu hajawahi kukutana na mitume wa Allah. It's the first time. Na hao mitume siku ya Kiyama hawajamuona Mtume Muhammad. Sasa wanaoneshwa kabisa huyu ndo yule atakayezungumza na Allah siku ya Kiyama. Nafikiri imeeleweka hikma kwa nini ametangulizwa salawatu rabbi wasalamuhu alayhi.
Japokuwa ulama wamekhtalifiana wakati gani mitume wa Mwenyezi Mungu walikusanywa pindi alipokuja kutoka Makka kabla hajaenda mbingu ya saba Mi'raj, ama mitume wa Mwenyezi Mungu walikusanywa baada ya Mi'raj, alipotoka kutoka Mi'raj aliporudi ndo akakusanywa kabla hajarudi Makka. Kuna ikhtilaf baina alulama. Japokuwa katika darsa iliyopita tuliangazia tukasema huenda ikawa mitume wa Mwenyezi Mungu waliletwa baada ya kutoka al-Mi'raj. Nafikiri tuelewana. Kwa nini tukasema sababu? Kwa sababu katika mbingu ya kwanza atamuona Nabii Adam hamjui. Kwa hivyo angekuwa amemswalisha mwanzo chini, angepelekwa juu, angekuwa shamjua nani? Adam alayhi salam. Nafikiri imeeleweka. Lakini kuna khilaf baina alulama. Sasa safari ya usiku kuna njaa na activities nyingi mtume ameona, akataka wapewe chakula apate energy, kama ilivyokuja katika Sahihi Muslim na pia katika Musnad Imam Ahmad. Anas ibn Malik radhiyallahu anhu asema Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema ya kwamba thumma dakhaltu almasjid fasallaitu fihi rak'atayn, nikaingia katika msikiti nikaswali raka mbili. Fajaani Jibril alayhi salam, Jibril alayhi salam akanijia biina'in min khamr wa ina'in min laban, akaniletea bakuli mbili au vyombo, moja chombo moja kimetiwa pombe, chombo cha pili kimetiwa maziwa. Asema fakhtartu laban, nikachagua maziwa. Akanywa Mtume sallallahu alayhi wasallam kabla hajapelekwa mbinguni. Jibril alayhi salam akamwambia ikhtarta alfitra, umechagua kulingana na maumbile ya mwanadamu, na katika mtihani huu umefaulu. Sasa katika mambo mazuri mwanadamu aweza kujipatia afya nayo au vyakula vizuri yenye kumpatia nguvu ni maziwa, kama alivyochagua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa Al-Buraq aliyembeba Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka Makka mpaka Baitul Maqdis, kazi yake imeisha. Amerudi, amewekwa wapi? Baitul Maqdis. Kwa sababu acha nieleze safari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, al-Isra wal Mi'raj ilikuwa vipi? Makka, Baitul Maqdis, Mi'raj mpaka mbingu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, kisha kurudishwa mpaka Baitul Maqdis, kisha kurudishwa Makka. Hivyo ndo safari ilivyokuwa. Ushaona? Ilikuwa 1 2, haikuwa Baitul Maqdis mbingu ya saba kisha apelekwe Makka, no. Haikuwa hivyo. Kwa hilo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika safari baina Makka na Madina, afwan, baina Makka na Baitul Maqdis ilikuwa ni kazi ya Al-Buraq. Sasa hii safari kutoka mbingu, kutoka Baitul Maqdis mpaka mbingu ya saba kwenda kuzungumza na Allah, sasa ilikuwa ni kazi ya Jibril. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, thumma akhadha biyadi ay Jibril alayhi salam, asema Jibril akanishika mkono kutoka Baitul Maqdis, fa'araja bi ila as-samai dunya, na akanibeba mpaka mbingu ya kwanza. Na malaika wa Mwenyezi Mungu katika kazi zao ni kuwahudumia mitume ya Mwenyezi Mungu. Kutoka mbingu kwenda na kurudi ni malaika. Bali katika zama ambazo zitakazokuja mbele yetu, Nabillahi Isa alayhi salam atarudi katika dunia, na akirudi katika dunia akhir zaman, pindi atakapoibuka Masihi Dajjal, atakapoibuka Masihi Dajjal, yule ambaye atakayempiga na atakayempinga na atakayemshinda Masihi Dajjal ni Isa ibn Maryam alayhi salam. Sasa Nabillahi Isa naye kutoka mbingu, kwa sababu katika Qur'ani tumeambiwa wama qataluhu wama salabuhu walakin shubbiha lahu, na katika aya nyingine Mwenyezi Mungu asema bal rafa'ahu Allahu ilayhi, Mwenyezi Mungu amemnyanyua. Kurudi chini, atakaporudi katika ardhi atarudi kama vile Mtume sallallahu alayhi wasallam alibebwa na Jibril alayhi salam, ni kazi ya malaika, atarudishwa na malaika. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema atarudi Nabillahi Isa Na mkono mmoja ameweka juu ya mbawa ya malaika na mkono mwingine ameweka juu ya mbawa ya malaika mwingine, akishuka kutoka mbingu akiletwa chini. Na hapa tunaona kwamba mwenye kumpeleka juu Mtume Muhammad ni nani? Ni malaika. Na ni nani? Jibril alayhi salam. Asema thumma akhadha biyadi, akanichukua kwa mkono wangu. Fa'araja bi ila samai dunya, nikafika mpaka mbingu ya kwanza. Kuna mlango na hakuna mtu yaweza kupita hii mbingu ya kwanza. Majini wanajaribu kupita, lakini pinda wanakapojaribu, malaika wanapozungumza huku juu, Mwenyezi Mungu ameleta amri, malaika Jibril, Mwenyezi Mungu anamuita Jibril, Jibril anaambiwa jambo, Jibril anaambiwa malaika, malaika wakiwa wenye kuambiana, majini hapa juu wanajaribu kusikiza. Katika sababu ya wale ambao wanaopiga ramli, wale ambao wanaofanya uchawi, wanafanya kazi na majini. Sasa wale majini huenda wakasikiza habari huku juu, kisha wanakuja kueleza wale wenye kufanya uchawi, wenye kufanya kazi nao, wenye kupiga ramli. Wakiwa katika hapo, kama Mwenyezi Mungu alivyosema katika Suratul An'am, yuhi ba'dhum ila ba'dhin zukhrufal qawli ghurura, wanakuwa ni wenye kuambiana. Sasa hali kama hiyo, malaika hawaruhusu jini akiwa pale. The moment wakiona wanapigwa na shuhub, wanakuwa ni wenye kurushiwa stars. Sasa wewe ukiona shooting stars waona ukisema wow beautiful, lakini ni jini anapigwa. Hali kama hiyo, Mtume sallallahu alayhi wasallam akaletwa mpaka mbingu ya kwanza. Alipoletwa katika mbingu ya kwanza, asema falamma ji'tu ila samai dunya, ni hii mbingu ya kwanza ya dunia. Qala Jibril alayhi salam li khazini sama, Jibril alayhi salam akamwambia yule ambaye anayechunga askari, anayechunga khazini sama, mwenye kulinda, iftah, fungua. Sasa Jibril alayhi salam akaulizwa, faqala man ant, wewe ni nani? Qala Jibril akamwambia ana Jibril, ni mimi Jibril. Na hii ni tabia nzuri, mtu ukiulizwa nani, usiseme mimi, sema jina lako Jibril. Na hii utaona sana katika hata Mtume sallallahu alaihi wasallam, mlango wa janna tukifika, insha Allah tutafika, semeni Allahumma amin. Tukifika katika mlango wa janna, mlango wa janna imefungwa, kisha hakuna mtu ataweza kuingia. Ataulizwa man anta, Mtume sallallahu alaihi wasallam ataenda kubisha, ataulizwa man ant, na malaika ambaye anaichunga mlango wa janna anaitwa nani? Sisi tunataka kuingia janna na tujue ambaye anaichunga anaitwa nani? Naam, nimesikia sauti Ridwan, ahsant. Mwenyezi Mungu akujalie uingie janna na sisi sote pia. Tayib, akifika pale Mtume sallallahu alaihi wasallam ataulizwa man ant, wewe ni nani? Atasema Muhammad. Kwa hivyo ni katika adabu, ukienda ukibisha hodi, nani? Mimi. Hakuna mimi, sema jina lako. Kwa hivyo akaulizwa man anta, qala Jibril, ni Jibril. Sasa malaika akichungulia muona Jibril hayuko peke yake. Waman ma'ak, huyu yuko na nani? Huyu uliokuwa naye ni nani? Uliyekuwa naye ni nani? Qala, akasema Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa Jibril amezoea, anaingia akitoka, anaingia akitoka, kwa sababu malaika wanafata vile Mwenyezi Mungu anavyoambia, la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Lakini huyu aliyekuja naye ni Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Akauliza, waqad ursila ilayhi, kwani umeambiwa umlete, umeambiwa uje nayo? Qala na'am, asema nimeambiwa nimlete na Allah. Qala, yule malaika aliyekuwa akichunga mlango wa mbingu akasema marhaban bihi, karibia, fa ni'mal maji'u jaa, asema hakuna aliyekuja kama yeye. Akapokewa vizuri, asema Mtume sallam, fafutiha lana, tukafunguliwa mlango wa mbingu ya saba. Sasa katika hali ya kubebwa na Jibril amemshika mkono Mtume sallam, qala falamma alauna samaa ad-dunya, pindi tulipofika katika mbingu ya kwanza na tukawa tunaelekea juu, qala fa idha rajulun qa'idun an yaminihi aswida, wa an yasarihi aswida fa idha nadhara qibala yaminihi dhahik wa idha nadhara qibala shimalihi baka. Man hadha ya Jibril? Faqultu man hadha ya Jibril? Asema katika mambo ya kuujiza nikaona mtu amekaa na upande wa kulia kuna watu wengi na upande wa kushoto kuna watu wengi. Kila anapoangalia upande wa kulia yuafurahi akicheka, na kila akiangalia upande wa kushoto yuahuzunika na yualia kwa uchungu. Fakultu man hadha ya Jibril? Akauliza, huu ni nani Jibril? Qala hadha abuka Adam, asema huu ni babako Adam. Fasallim alayhi, nenda kamsalimie babako Adam. Qala fasallamtu alayhi faradda salam, nikamsalimia baba yetu Adam, akapokea ile salamu. Thumma qala marhaban bil ibni salih wan nabii salih, karibu, marhaba, karibu mtoto mwema na mtume uliokuwa mwema. Na imagine Nabillahi Adam yamwona mtoto wake. Sisi kwa nini tuitwa Bani Adam, binadamu, bin Adamu, sote ni wana wa Adamu, ni watoto wa Adam alayhi salam. Labda huenda mwingine akauliza kwa nini tunatofautiana katika tabia, katika rangi. Mwajua kwa nini tunatofautiana na Nabillahi Adam? Rangi tofauti, tabia tofauti. Sababu ni kwamba Nabillahi Adam ameumbwa kutokana na udongo, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliamrisha malaika wakachukua kutoka sehemu tofauti tofauti. Katika ardhi kuna mchanga nyekundu, nyeusi, nyeupe, na kuna mchanga ilikuwa soft na kuna mchanga ngumu. Sasa ndo ikakusanywa, tukatoka wengine weupe, wengine weusi, wengine wekundu, wengine tabia yao laini, wengine tabia yao ngumu ajabu haieleweki. Sasa ni ile mawe aliyoumbwa nayo na ile mchanga. Nafikiri imeeleweka, sio? Ndio maana tumetoka tofauti, lakini sote baba yetu ni Adam. Sasa Nabillahi Adam amuona mtoto wake, tena mtoto ni mtoto mwema, Ibn Salih, mtoto aliyekuwa mwema. Na katika mambo mazuri mwanadamu Mwenyezi Mungu aweza kukupatia ni Mwenyezi Mungu akupatie mtoto mwema. Waweza kupata mtoto na asiwe mwema. Ndio maana Nabillahi Zakaria miaka mingi hajapata mtoto, na siku zile alipoomba aliomba dhurriyatan tayyiba, naomba kizazi kilichokuwa chema, kwa sababu mtoto ikiwa si mwema, kando ya kukuletea furaha, yule mtoto atakuletea tabu na mateso. Kuna baadhi ya wazazi wanasema leo ningejua huu mtoto afadhali niambie kwamba singepata. Na wengine Mwenyezi Mungu huwakataza mtoto. Kwa nini? Kwa maslaha yao. Ukipata mtoto na huyu mwanamke, mtoto hatakuwa wa kheri. Sasa Mwenyezi Mungu kwa rahma zake anakujalia usipate huu mtoto, kama ilivyokuwa hali ya Nabillahi Musa na Khidr. Mwakumbuka kisa katika Suratul Kahf, akaambia ufanyeje? Huyu mumue. Kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu hatakuwa ni mtoto wa kheri kwa Mungu, atakuwa sababu ya baba kuingia katika ukafiri. Sasa maashara almuslimin, Nabillahi Adam amwona mtoto wake ambaye ni mwema salih, afurahi, asema marhaban bil ibni salih wan nabii salih, mtume tena aliyekuwa mwema. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifurahi kumwona babake. Thumma qala Jibril, akamweleza kwa nini yalia na hawa watu wengi upande wa kulia na hawa watu wengi upande wa kushoto. Akasema hadhi alaswidatu an yamini wa an shimalihi nasabu banihi, hawa ni vizazi vyake, watoto wake. Fa ahlul yamini ahlul janna, wale ambao yawaangalia upande wa kulia akicheka na kufurahi asema hawa ni ahlul janna, Allahumma ja'alna minhum ya rab. Wal aswidatu allati an shimalihi ahlun nar, na akiangalia watoto wake upande wa kushoto onyesha watoto wake ambao wanaoingia motoni, waliyadhu billah. Fa idha nadhara qibala yaminihi dhahik, alikuwa akiangalia upande wa kulia yuacheka. Wa idha nadhara qibala shimalihi baka, yualia. Je, mwajua ya kwamba Mwenyezi Mungu yajua kila mmoja wetu ataenda wapi? Sivyo? Mwenyezi Mungu elimu yake ni pana, yajua makan, ma yakun, ma sayakun, Ma lam yakun law kana kaifa yakun. Mwenyezi Mungu ajua yaliyotokezea na yanayojiri sasa na yatakayotokezea kesho. Mwenyezi Mungu elimu yake ni pana. Wama lam yakun law kana kaifa yakun, na yale ambaye hayangetokezea lau ingetokezea Mwenyezi Mungu ajua ingekuwa vipi. Lau sisi hatungekuwa hapa magharibi hii Jamia Mosque, Mwenyezi Mungu ajua tungekuwa wapi. Na ushahidi ni yule mtoto ambaye tumetaja sasa, Nabillahi Musa na Khidr. Mwenyezi Mungu hakuruhusu awe mkubwa, kwa sababu angekuwa mkubwa angefitinisha babake. Sijui kama tuelewana. Sasa Mwenyezi Mungu ajua kila mmoja yuko wapi. Tuombe Mwenyezi Mungu kwa rahma zake atujalie tuwe katika wale ambao watakaofaulu. Maashara almuslimin, katika mbingu ya kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kuoneshwa hali ya watu tofauti, watu ambao waliofanya makosa hali yao itakuwa vipi. Kuna baadhi ya makosa Mwenyezi Mungu ametaja na mtume wake ametaja, na hizi makosa zimekuja na adhabu aina fulani. Kuna adhabu fulani ni kwa makosa fulani. Sasa katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu alimuonesha mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam usiku wa al-Isra wal Mi'raj, jambo la kwanza ni yule ambaye anayekula mali ya yatima kwa dhulma. Hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hadith sahihi, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ilivyokuja katika hadith fi Dalail an-Nubuwa, lamma dakhaltu as-samaa ad-dunya, nilipoingia katika mbingu ya kwanza, raaitu rijalan lahum mashafir kama shafiri al-ibil, asema nikaona watu ambao walikuwa wako na sifa wamefananishwa na ngamia, na katika mikono yao fi aidihim qita'un min narin kal afhari yaqdhifuna fi afwahihim fatakhruju min adbarihim. Asema nikaona hao watu wamekusanywa na wanakuwa ni wenye kukusanyiwa moto pale, na ile moto, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanakula ile moto na kulishwa, na hii moto ni jiwe ambalo liko katika mikono yao, wao wenyewe wanaingiza katika mdomo. Katika ile hali wakikula na kuitumbukiza katika midomo yao, fatakhruju min adbarihim, ile jiwe la moto aliyokula inaenda mpaka inatoka katika sehemu yao ya choo, hivyo hivyo wanaingiza, saa hiyo hiyo inaingia ikitoka tena, wanachukua nyingine ikiwa moto wanaingiza ikitoka. Sasa Mtume sallam akashtuka kuona watu wanateseka namna hii na adhabu hii ya moto wa Jahannam. Faqultu man haula ya Jibril, nikamuuliza Jibril, hawa ni kina nani? Wamefanya nini mpaka wastahiki adhabu hii? Qala haulai akalatu amwali lyatama dhulma, hawa ni wale ambao wanaokula mali ya mayatima kwa dhulma. Angalia, akalu amwala lyatama dhulma, yani bimaana kuna wakati mwingine, wakati mtu anaruhusiwa kula mali ya yatima na ziko sharti zake. Mathalan, we mwenyewe maskini umeacha mama amekuja kuishi, baba amesikia kwamba mtoto amekufa, babake mamake amekufa, akaamua kuja kuangalia wale watoto. Kwa hivyo ameacha maisha yake, na hiyo atakana kuwalea, itakuwaje? Na kazi yake yote ameacha kwa ajili ya mayatima. Sasa ikiwa anachukua ile pesa na mali, anapika chakula na ile chakula yeye pia yuakula, hiyo hajakula kwa dhulma. Sijui kama tunaelewana. Kwa hivyo kile kilichokatazwa ni amwala liyatama dhulma, ni wale ambao wanaokula mali kwa yatima kwa dhulma.
Jambo la pili, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema nikaoneshwa wanawake ambao yani sifa ya kutishia sana, nisaun muallaqatin bithudyihinna, asema nikaoneshwa wanawake wako ndani ya moto wa Jahannam, wameanikwa kama vile nguo inavyoanikwa kwenye kamba, tena wameanikwa kwa maziwa yao, kwa vifua vao. Nafikiri mnaelewa. Wameanikwa kwa maziwa yao na wameanikwa katika moto wa Jahannam namna hiyo, na huku moto inakuja kwa kila upande na kuwachoma na kuangamiza. Faqultu man haula, Mtume sallallahu alayhi wasallam akauliza Jibril, hawa wanawake ni aina gani? Wamefanya nini mpaka wastahiki hivi? Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akapewa jawabu, hii ndo adhabu ya wanawake. Haula illati, hawa ni wale wanawake ambao adkhalna ala rijali man laysa min auladihim, ni wale wanawake ambao waliowaingiza watoto wengine katika familia ya mume ambayo waliooa, ili hali wale watoto si wake. Mume anamlea mtoto akijua ni mtoto wake na kufanya bidii, lakini kumbe mwanamke alienda kazini nje akapata mimba, akaja tena huku nyumbani akalala na mume wake, tena juu yake anakuja kujifungua na yule mwanamume, lakini mimba hakikatan si ya mume wake, ni ya mwanamume wa nje. Mwanamke zania, tena mwanamke aliolewa, akaja akatia ndani ya nyumba mtoto ambaye si mtoto wake, na akawa ni mwenye kumfanyia khiana ya hali ya juu mume wake, na mume anafanya bidii, anamlisha yule mtoto na kumvisha na kumjali na kumlea na kumsomesha, akijua kwamba huyu ni maji yake na ni mtoto wake, lakini hakikatan al-amr, Mwenyezi Mungu anajua kwamba si mtoto wake, na yule mwanamke anajua kwamba huyu si mtoto wa mume wangu, lakini akanyamaza. Na yule mwanamume akaendelea kumlea, akamkosea huyu mwanamume katika hali ambayo inayotisha. Darsa kubwa inayopatikana katika hii ni kwamba khiana iko katika levels tofauti. Kuna khiana ya mali, kuna khiana ya godoro firash, yani ya mume na mke, kuna khiana ya cheo, mtu ameaminiwa na kazi fulani hakutekeleza. Kuna khiana ya sampuli nyingi, lakini katika khiana ambayo imekuja adhabu makhsus ni khiana ya godoro. Na katika mambo mazito ni mtu afanye bidii ajue kwamba huyu ni mtoto wangu, kisha siku ya kiyama aje kujua kwamba hata hakuwa ni mtoto wake, ni mtoto wa mtu mwingine. Mwenyezi Mungu atamlipizia kisasi huyo mwanamume. Nafikiri inaeleka. Waliyadhu billah. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, lamma araja bi rabbi, nilipopelekwa Mwenyezi Mungu aliponinyanyua na kunipeleka juu mbinguni, marartu biqaumin lahum adfarun min nuhas, nikapitia watu ambao Mwenyezi Mungu aliwajalia kwamba wako na kucha za nuhas. Nuhas tulitaja jana ni kopa, kwa lugha ya Kiswahili ni shaba. Hii nuhas wako na kucha za kopa, metal ya kopa. Kisha katika hali yao yakhmishuna wujuhahum wa sudurahum, wanakuwa ni wenye kujikwaruza kucha ya chuma, wanajikwaruza nao katika uso zao na kujikatakata, si uso zao peke yao, wasudurum, na vifua vao wakifanya hivi. Fakultu man haula ya Jibril, hii adhabu wameandaliwa ni watu aina gani?
Qala haulai alladhina yakuluna luhuma nnasi wa yaqauna fi a'radihim, hao ni wale ambao wanaokula nyama za watu na wanakuwa ni wenye kuangukia katika heshima zao na kuwatesa, fulani amefanya hivi, fulani hivi, fulani hivi. Yani kwa lugha leo tunasema kusengenya. Uzito wa hili jambo ni kwamba ni wachache katika dunia leo au katika Waislamu waliosalimika na maradhi hii. Shekhe hajasalimika, imam hajasalimika, maamuma hajasalimika, aliyekuwa ndani ya msikiti hajasalimika, aliyekuwa sokoni hajasalimika. Hii ni katika mambo yalikuwa mazito, na hii ni dhambi ambayo ilikuwa ni rahisi kwa ulimi, na ni dhambi ambayo watu wengi watakosa thawabu zao, kwa sababu siku ya Kiyama hisabu na mizani ni kwamba si shilingi na peni au dirham au dinar. Currency siku ya Kiyama ni madhambi na thawabu. Sasa mtu ambaye ulimsengenya anakuja siku ya Kiyama anaona uliswali usiku tahajjud, Lailatul Qadri, au siku nyingine anasema ya Rabbi nataka hiyo thawabu, anapewa. Jamani, si ni hasara? Na hii ndo dhambi iliyokuwa rahisi zama hii, yani imekuwa so normal mpaka hatuoni tena kama ni dhambi. Na aibu iliyoko ni kwamba hii ni mahsus, ilikuwa inajulikana kwa wanawake, lakini mwanamume akiwa na hii tabia inakuwa ni adha wa amar, ni mbaya na ni uchungu na inatishia zaidi. Na katika sifa nzuri ambazo waumini wako nao ni kwamba hawamkosei mtu heshima wala hawamtaji mtu kwa ubaya ambaye hayuko mbele yao. Labda nifafanue nukta hii kwa kueleza alghiba. Malghiba? Mtume sallallahu alaihi wasallam alibainisha akasema, dhikruka akhaka bima yakrah, kumtaja ndugu yako kwa mambo ambayo hayafurahii, au umtaje kwa njia ambayo hatamani leo ungesema mbele yake. Ikiwa kitu utasema mbele ya mtu and he's okay with it, hiyo si ghiba. Lakini ikiwa kitu utataja na angekuwa mbele yako angesikia vibaya, basi hiyo ni ghiba. So hii ndo namna ya kupima kusema mtu kwa ubaya or not. La pili, masahaba wakauliza, ya Rasulallah, araaita in kana fihi, e Bwana Mtume, huyu ambaye tunayemsema haya maneno ikiwa ni kweli, itakuwa bado tumsengenya? Kwa sababu tunasema ukweli, huyu mtu hivi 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 hivi, tunasema ukweli. Basi Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, huko ndo kumsengenya. Na ukisema kitu ambayo si juu yake, faqad bahatta, basi wewe umevuka mipaka, umemzuilia mambo ambayo yasivyo, buhtan. Kwa hivyo hili ambalo tutakana tufahamu katika nukta hii ya kusengenya ni kutaja yale ambayo yamo, na juu yake asema wayaqauna fi a'radhihim, na wanakuwa ni wenye kuangukia katika heshima za mtu fulani. Mtoto wake amepata mimba na ni msichana mdogo, ameenda akapata mimba. Wewe watakana ufanye nini? Utaje, umesikia amepata mimba msichana wake, umesikia fulani amefilisika hana pesa siku hizi, umesikia. La, hii ni madhambi, kwa sababu wasema ukweli juu ya mtu, lakini hii ukweli unaosema angekuwa yuko mbele yako hangefurahia useme maneno haya. Nafikiri tunaelewana. Tayib, mmoja katika ulama aliulizwa, asema Sheikh, kuna mtu kijana, asema huyu kijana alikuwa akiswali, yuswali usiku, yufunga, yutoa sadaka, haji, umra, hakuna khairi ambayo afanya, lakini ana tabia ya kusema sema watu. Sheikh Muhammad Salih Al-Munajjid akajibu akasema, la'alla Allah sakharahu liya'mala lighairi, asema labda huyu Mwenyezi Mungu amemjalia kwamba awe ni mwenye kuwafanyia watu wapate thawabu, lakini si kwake, kwa sababu ikiwa yafunga yaswali na huku yasengenya, wale ambao wanaosengenya watakuwa wakipewa zile thawabu. Nafikiri tunaelewana.
Sasa wewe unakaa siku nzima njaa, unafunga siku ya Arafa, unafunga siku ya Jumatatu, au unatoa sadaka, au unakuwa ni mwenye kuamka usiku, au una mzazi wako wewe kuna kitu unataka lakini waacha kwa ajili wataka kumridhisha mamako babako, hiyo thawabu ya birrul walidain anachukua. Kwa hivyo hii ni mlango rahisi ya watu kuingia motoni na ni mlango rahisi ya watu kupoteza thawabu. Nafikiri tumeeleweka. Tumomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na maradhi haya. Nukta mwisho kuhusiana na kusengenya, si aibu kumkumbusha mtu anapoanza conversation akaanza kumtaja ubaya juu ya mtu au hivi bila kujijua. Saa zingine mtu anasahau, ambia tusizungumze juu ya mtu, akiwa mbele yetu tuzungumze, au mwambie tuachane nayo, au sema Mwenyezi Mungu amjaze khairi, hayo tuache, wewe muombee yule mtu akimta, kwa sababu mtu kusengenya hawezi kumsengenya peke yake. Kusengenya si dhambi mtu aweza kufanya peke yake. Kusengenya ni dhambi ambayo mtu lazima shirikiane na mwingine. Sijui kama tuelewana. Sasa we hukusema, lakini wamsikize yule mtu ambaye anayesengenya. Wewe atakana ufanye vipi? Mwambie stop, mwambie tuachane naye, Allah muongoze, Allah yahdi, basi tuachane naye, akija mbele yetu tuzungumze juu yake. Tayib. Nukta ya nne, mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ni mwenye kuoneshwa halu zuna. Halu zuna. Tulitaja wanawake ambao waliozini wakakuwa ni wenye kuwaletea watoto waume zao ambao si watoto wao. Je, hao wanaume ambao wanaenda kuzini malipo yao ni nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, thumma raaitu rijalan, nikaja kuwaona wanaume. Sisi tumetaja mwanamke ambaye anaacha mume wake na yuenda kuzini nje, sio? Sasa hii hadithi inataja mwanamume ambaye ana mke wake lakini bado yuenda nje. Kuna adhabu tofauti tofauti, na kuna wale ambao hawajaoa, mwanamke hajaoa, mwanamume hajaoa na anazini. Hii pia adhabu yao ni kando. Sasa ile tuliyotaja ni mwanamke aliyemwacha mume wake akaenda kwa mwanamume mwingine, na hii hadithi inayotaja sasa ni mwanamume ambaye anayemwacha mke wake anaenda kwa mwanamke mwingine. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, thumma raaitu rijalan, nikaona wanaume wamekusanywa, baina aidihim lahmun saminun tayyib, mbele yao wamewekewa nyama iliyokuwa na minofu na tayyib iliyokuwa nzuri. Ila jambihi lahmun ghathun muntin, kwa ubavu wa hiyo mnyama iliyokuwa mbele yao kuna nyama ambaye imeoza yenye kutoa harufu mbaya. Fayakuluna min alghathi almuntin, wakawa ni wenye kujishughulisha na hii nyama iliyooza yenye kunuka wakila hiyo. Wayatrukuna as-samina at-tayyib, na wanaacha hii nyama iliyokuwa mbele yao iliyokuwa nono na minofu na iliyokuwa nzuri. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, man haulai ya Jibril? Jibril, hawa ni kina nani? Qala, akasema Jibril, haulai alladhina yatrukuna ma ahalla Allahu lahum minan nisa wa yadhhabuna ila ma harrama Allahu alayhim minhun, hao ni wale ambao wanaacha wanawake ambao Mwenyezi Mungu amewahalalia, wakawa ni wenye kukimbilia wanawake ambao Mwenyezi Mungu amewaharamia. Wanawake ambao Mwenyezi Mungu amewahalalia imekuwa halali kwa sababu ya ndoa, wameoana. Sasa huyu ambaye aliyemoa hamtaki, lakini huyu wa haramu amekuwa ni haramu kwa sababu hajafunga ndoa. Ni vizuri ijulikane, maadamu hajafunga ndoa na akaenda akafanya nayo tendo la ndoa, basi atakuwa ameangukia haramu. Tayib, huenda mmoja akatumia sababu akasema ya kwamba mke niliyekuwa naye haniridhishi, au mke aliyekuwa naye hanivutii, au mke niliyekuwa naye mimi sina hamu naye. Jawabu anayepewa ni kwamba Mwenyezi Mungu amekuamrisha, Mwenyezi Mungu amekuruhusu, afwan, hajakuamrisha. Mwenyezi Mungu amekuruhusu uongeze, sio? Na mwanamke ambaye unayempenda, hakuna mtu anayekulazimisha. Mwanamke unayempenda, Mwenyezi Mungu asemaje? Fankihu ma taba lakum minan nisa, oeni katika wanawake ambao mumewapenda. Haijashuka aya na hadithi kukuambia muoe Fatima, muoe Khadija, muoe Maryam. La, Mwenyezi Mungu amekupa khiari, mwanamke ambaye wewe mwenyewe umefanyaje? Umempenda. Kwa hivyo mwanzo hakuna haja ya kuzini. Huyu mwanamke kama umempenda, fanyeje? Oa. Nafikiri tunaelewana, sio? Na Mwenyezi Mungu hajakulazimisha wewe mwanamke fulani, la. Allah amekupa ruhusa from day one, fankihu ma taba lakum minan nisa, oweni katika wanawake ambao waliokupendeza. Huyu mmoja aliyekupendeza hajakutosheleza, ma taba lakum minan nisai, basi unaruhusiwa mathna wa thulatha wa ruba, ongeza watatu. Huu wa pili, huu hajakutosheleza, ongeza wa pili, hajakutosheleza, ongeza watatu, hajakutosheleza, wanne. Hauna sababu ya kuzini, hauna sababu ya kuzini kwa sababu Mwenyezi Mungu amekwambia umempenda, muoe. La pili, Mwenyezi Mungu amekupa ruhusa, huyu uliyemuoa hajakutosheleza ama ameanza kukubadilikia, oa pili. Hakuna sababu ya mtu kuzini. Nafikiri tumeelewana. Tayib, kuna hadithi nzuri ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam atueleza juu ya wanawake vile walivyo. Ukimwona mwanamke njiani barabarani, kwa nini huyu mwanamke ukimwona nje anakuvutia na ukiwa naye nyumbani hakuvutii ukishamuoa? Ushawahi kujiuliza swali hilo? Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, mwanamke anapokuja mbele yako ukikutana naye barabarani, yule mwanamke shetani hufanya avutie kule mbele. Sasa wewe akija mbele yako asema, do, huyu angenifaa. Na akipita, anapotembea, ukimsororo, ukimwangalia, unaona nyuma kunavutia ajabu. Lakini siku zile ukimuona unaona kwamba havutii. Katika sababu alikuvutia kule kwa haramu ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam asema anapotembea mbele, anapokuja shetani humpamba hapo mbele, na anapopita ukimwangalia nyuma, anapotembea shetani humpamba kule nyuma. Kisha ukifika nyumbani waona kwamba huyu mwanamke niliyokuwa naye si kama yule, lakini yule ukiangalia ni shetani amempamba. La mwisho, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, unapoona jambo la kukuvutia kule nje, basi rudi nyumbani. Yale ambayo unayotamani kwa yule ambaye unayemwona nje, basi huku ndani utayapata. Kile alichokuwa nacho na huyu pia nyumbani yuko nayo. Sijui kama tuelewana. Wasema mfumbo mfumbie mjinga, mwerevu uling'ang'amua. Kwa hivyo natumai nyinyi ni watu werevu, sio? Ama mpaka niling'ang'amue? Mmeelewa hiyo fumbo eh? Kwa hivyo taacha hapo hapo. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kile alichokuwa nacho yule uliyemuona nje, yule aliyekuwa ndani ya nyumba yuko nayo. Ikiwa umeyatamani ya kule nje, basi una khiari tatu: muoe. Kama umeoa muongeze, kama mke wa pili, wa tatu, wa nne. Kama umeshindwa na bado wamtamani, basi huku utapata kile alichokuwa nacho, huku nyumbani pia yuko nacho. Nafikiri tumeelewa. Kwa hivyo bikulli tariqa, hakuna mtu ana sababu ya kufanya, hakuna mtu ana sababu ya kufanya zinaa. Tayib, nukta ya mwisho, halu aklat riba, wale ambao wanaokula riba. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, thumma raaitu rijalan, nikaona wanaume, lahum butunun lam ara mithluha qat, Nikaona kwamba wako na tumbo kubwa, sijai kuona mtu mwenye tumbo kubwa kama hiyo. Na wote walikuwa na hiyo sifa ya tumbo kubwa. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa mfano, qala butunuhum amthalu albuyuti bisabili ali fir'aun yamuruna alaihim kalibil almahyuma hina yu'raduna ala an-nar. Kuna maradhi ngamia hupata. Maradhi hii ikimpata ngamia humfanya kunywe maji nyingi, na hata akinywa anaona bado hajashiba. Mimi sijui maradhi hii kwa Kisomali inaitwaje huko. Mshai kuona wenye kuchunga ngamia? Mtume sallallahu alaihi wasallam atoa mfano kalibili almahyuma. Hii ni aina ya maradhi humpata ngamia, na yule ngamia anahisi kama ana kiu, lakini hana kiu. Akienda anakunywa maji, anaenda tena anakunywa maji. Na tunajua ngamia anaweza kukaa maji siku 7 ama mwezi, miezi 3. Allahu akbar. Ngamia anaweza kukaa maji bila maji miezi 3. Lakini huu ni ngamia ambaye yakunywa, akienda tena anakunywa, akienda tena anakunywa, bado ile maradhi iliyokuwa kwa koo anaona kwamba mimi nina kiu, lakini ni akili yake inamchezea. Anakunywa mpaka tumbo inapasuka. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema yu'raduna ala nar, watawekwa hawa watu wakiwa na sifa kama hiyo. Asema wakiwa ni wenye kuanguka katika moto wa Jahannam, ile tumbo wanashindwa kuenuka. Na katika moto wa Jahannam yataunahum la yaqdiruna ala an yatahawalu min makanihim dhalik, hawezi hata kujienua au kujigeuza. Wakishaanguka wanakuwa ni wenye kukanyagwa, hakuna mtu anamwangalia ndani ya moto wa Jahannam. Yani wale watu wa moto wa Jahannam wengine wanafanyaje? Wanawakanyaga, na huyu haizi kufanyaje? Kusimama. Qala man haulai ya Jibril, hao ni kana nani ya Jibril? Qala haulai akalatu riba, hao ni wale ambao wanaokula riba. Kuna nukta kadhaa hapa nataka nifahamishe. Nukta ya kwanza, haijalishi kama wewe unatoa. Wanasema mimi sili lakini natoa. Mimi naweza kuchukua deni kwa bank lakini nitakuwa nikilipa bank. Wenye kula riba ni benki, si mimi. Sijui kama tuelewana. Mimi ni mwenye kutoa, wao ndo wenye madhambi, wenye kupokea. Sikiza hadithi hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, akili riba wa mukilahu wa katibahu wa shahidaihi, hao ni watu ambao wote wako ndani, kulluhum sawa. So haijalishi kwamba we huli, ikiwa watoa unalipa, basi wewe ni mmoja wao. Ikiwa wafanya katika sehemu ambapo wewe unashuhudia ile process, au unakuwa ni mwenye kupokea, au wewe ndo unashuhudia ile pesa kutoka benki unampatia, wewe pia ni mmoja. Kando na hayo, yule mwenye kuandika, mwenye kutype na kuandika ile contract na agreement na nini, huyu pia yumo ndani. Kulluhum sawa. Sijui kama tuelewana. Kwa hivyo there is no difference. Sawaan unakula, sawaan wapokea, ama wewe ndo mwenye kutoa, ama wewe ndo mwenye kushuhudia, ama wewe ndo mwenye kuandika, nyote mko ndani. Na jana tulizungumzia adhabu ya kaburi ya mtu anayekula riba, na hii ni adhabu ya moto wa Jahannam. Ama kaburini tuliweza kuzungumzia Mfano, Mtume sallallahu alaihi wasallam alionyeshwa watu wakiwa ni wenye kula riba na adhabu yao wakaonyesha ni kwamba ni watu ambao wanakuwa ni wenye kuogelea katika mto, river iliyojaa damu. Kila wakijaribu kufika wanapigwa na mawe, wanarudi tena, wanazama. Wakijaribu tena kuja ufuoni sho, wanapigwa tena. Sasa maashara almuslimin, ikiwa ndani ya moto wa Jahannam adhabu ni hiyo, sawa? Ikiwa kaburini adhabu ndo hiyo tuliyotaja, ikiwa siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu asema fadhanu biharbi min Allah, tulitaja jana, jiandaeni vita na Mwenyezi Mungu. Abdullah ibn Abbas afasiri hii aya asema watu wawili watapewa silaha siku ya Kiyama. Watu wawili siku ya Kiyama wakitoka kaburini watapewa silaha, chukua wewe leo unapigana na Allah, la ilaha illa Allah. Watu wawili wakitoka kaburini, wa kwanza ni akilu riba, fadhanu biharbi min Allah, na wa pili ni mtu aliyemuudhi rafiki wa Allah. Man adha li waliyan faqad adhantuhu bilharb, yule ambaye atakayemuudhi mja wangu ambaye ninayempenda wa karibu, akawa ni mwenye kumuudhi, basi ajue mimi na yeye kuna vita baina yetu. Kuna baadhi ya waja Allah anawapenda na amewaleta karibu kwa sababu ya vile walivyo, bidii na ibada na takwa na imani waliokuwa nayo, Mwenyezi Mungu akawaleta karibu kiasi cha kuwa Mwenyezi Mungu hataki mtu amudhi, bali Mwenyezi Mungu asema yule ambaye atakayemuudhi huyu mja, basi ajue mimi na yeye kuna vita baina yetu. Sasa Abdullah ibn Abbas asema katika tafsiri hii ya hii aya katika masaili ya riba, fadhanu biharbin min Allah, wanapotoka katika kaburi wanapewa silaha, chukua wewe, wewe si ulikuwa unampiga walio wa Mwenyezi Mungu vita? Haya, leo chukua hii silaha, wewe na Allah mnapigana. Huyu mtu atafaulu kweli? Wewe si ulikuwa unakula riba, chukua hii silaha, leo unapigana na Allah. Sasa adhabu ya moto, mateso ya kiyama, mateso ya kaburi na duniani, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, maaluhu naqs, mwisho wake ya mtu aliyekula riba ni mali yake itapungua. Hata kama utaona ina pesa ina faida, lakini mwisho, what matters is the last point. Unapozeeka pindi hauna nguvu tena na watoto wamekuwa wana haja, wanahitaji hiyo mali, sasa ndo unaona mali inaanza kwenda chini. Wewe nguvu imeisha, maradhi imekuja, lakini sasa ndo unaona mali inaanza kupungua. Muda wote Mwenyezi Mungu alikuacha. Wakati unapohitaji hiyo mali ndo inaanza kupungua. Maaluhu naqs, mwisho wa hiyo mali itapungua. Pale unapomhitaji Allah zaidi, utaona mali inapungua zaidi. Pale unapohitaji hiyo mali zaidi, inaenda chini. Maashara almuslimin, hali hizo duniani kupungukiwa, mateso kaburini, siku ya Kiyama waambiwa pigana na Allah, na hadithi hii tumeona ndani ya moto wa Jahannam. Baada hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akashikwa mkono, akaambiwa sasa twende mbingu ya pili. Akaenda mpaka mbingu ya pili, wakafika katika mbingu ya pili. Jibril akaomba ruhusa, man ant, wewe nani? Akasema Jibril. Qila man ma'ak, huyo aliyekuwa nawe ni nani? Qala Muhammad. Qila waqad ursila ilayhi, umeambiwa umlete huku. Qala na'am. Qila marhaban bihi fa ni'ma almaji'u jaa, karibu mgeni aliyekuja, au huyu aliyekuja leo ni mgeni aliyekuwa bora zaidi. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam asema fafutiha lana fa idha ana bibnai khala, nikafunguliwa nikaona, nikakutana hapo, nikaoneshwa na Billahi Yahya ibn Zakaria na nikakutana na Isa ibn Maryam.
alayhi salam. Inshallah tutaangazia zaidi katika wiki ijayo. Ahsantum wa jazakumullahu khair. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batila warzuqna ijtinabah. Allahumma waffiqna lima tuhibbu wa tarda. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Allahumma ighfir dhunubana. Allahumma ighfir lana ma qaddamna wa ma akharna wa ma asrarna wa ma a'lanna wa ma anta a'lamu bihi minna. Anta al-muqaddim wa anta al-muakhir, la ilaha illa ant. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.